Sana Swahili Dancers. Asanteni kwa kutumbuiza sisi. Asanteni kwa kututumbuiza tafadhali. Asanteni sana. Asante, asante Swahili Dancers, asante. Asanteni sana. Wapi makofi kwao?
Haya, haya, wakaji wa Witu, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Tumerudi Witu. Mara ya mwisho nilipokuwa nipita hapa, ilikuwa barabara hii ilikuwa bado inajengwa. Unajua hii barabara ya kutoka Garsen kupitia hapa kwenda Lamu, mimi ndio nilifanya mpango yake nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Alafu mwaka juzi huyu mbunge wenu alikuja kwangu akaniambia barabara imezunguka pande ile nje, nataka ingine ikate hapa ndani katikati ya town. Ilifanyika kufanyika? Simefanyika? Ndio sababu ya nani? Sasa mimi nina furaha kurudi tena hapa Witu, na niliamua, manake huyu mjumbe wenu amenitembelea mara mingi zaidi, ameenda na mimi mpaka kule nyumbani huko Bondo, na mimi nilisema mimi nitarudi vile vile, manake yeye tayari amenikwaruza kwa bega, amerudi sasa kukwaruza bega yake vile vile. Nikamwambia tutakuja tuingie huko Lamu kisiwani huko, tuende Manda, alafu tuende huko Mpeketoni, tuingie mpaka Witu. Sawa? Baba amekuja. Na amekuja kupiga mbio la mgambo. Vile mgambo ikilia kuna si kuna jambo kuambia wanawitu ya kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi. Naambia Wakenya ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ukombozi ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mission ya uchumi, kukomboa uchumi yetu ili nchi yetu iinuke. Sawa, kulingana na wito wa waanzilishi wa taifa letu. Wimbo wetu wa taifa inasema, Mungu bariki nchi yetu hii, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo raha na ustawi ndio hatujapata kwa sababu hatujapigana na vita ya kiuchumi vizuri. Hiyo ndio sababu maendeleo imeathirika, vijana hawana kazi, wakina mama wanahangaika hapa na pale. Mpaka sasa tubadilishe mtindo. Sawa sawa. Unakuta wale ambao wamekuwa wamewekwa kule mbele wamekuwa maadui ya wananchi. Hii kilio nasikia hapa ya majangili ingine wanaenda huko kwa makoto, wanachukua court order, wanakuja naye hapa kuhamisha watu kwa mashamba yao. Hiyo ndiyo Kenya tunataka kuni. Hiyo Kenya tunataka kuona tena. Na vile vile nimesikia hawa jangili wanajulikana. Wanajulikana na wanalindwa na wengine huko juu. Sawa? Tunataka hawa jamaa ambao wanahangaisha wananchi washikwe, wawekwe ndani, ili wananchi wetu waweze kukaa na utaratibu katika nchi yao. Wewe unakaa hapo kwa nyumba yako, kesho unaambiwa hii nyumba si yako, hii ardhi ni yangu.
Anakuja na ile nini order ya bandia, kisha yeye analeta tingatinga na anabomoa nyumba yako. Je, hii ni ungwana? Hawa ni watu ambao wanajulikana katika taifa letu. Imekuwa muda mrefu zaidi, hawa majangili wamepata nguvu zaidi. Nataka kupatia hao notisi. Hawa makao maskani yao itakuwa ndani, si hapa nje. Sawa? Ili wananchi wetu waweze kuishi kwa amani na jivunie au yeye ni Mkenya. Hiyo ni Kenya tunataka kujenga. Tunataka kuimarisha uchumi wetu. Hapa Lamu tangu nikuje hapa nimesikia shida mingi zaidi. Mambo ya usalama, mambo ya shida ya wavuvi, mambo ya kilimo, shida ya wakulima. Vile vile nimesikia shida ya wafanyikazi wa bandari na kadhalika. Hata mambo ya elimu nimeambiwa mpaka kutaka iwe tuwe na chuo kikuu cha Lamu hapa. Yale yote mimi nimesikia. Kuna zingine ya dharura ambayo nataka yatatuliwe haraka. Kuna zingine zinaweza kuongoza hii miezi 8 imebaki. Lakini ile ya dharura nikirudi Nairobi nitamwambia Rais Uhuru Kenyatta shida hizi hii na hii yatatuliwe haraka. Sawa? Tumeelewana vizuri? Tunataka kubadilisha vile Kenya inaendelea ili uchumi wetu imarike, vijana waweze kupata kazi. Tumesema tunataka kila mtoto azaliwa katika taifa letu, wazazi wawe wana pesa au hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Wengine waweze kufuzu wapate masomo maalumu. Wengine wanaweza kuwa ma-expert ya ICT, na tunapeleka stima na internet kila mahali, ambayo yeye anaweza kuingia naye kwa internet afanye kazi hata kwa shirika ya kampuni kule Marekani. Wengine wawe ma electricians, wengine wawe maseremala, wengine wawe ma plumbers, wengine wawe ma mechanics na kadhalika. Na wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati unaambiwa ati kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hapana. Hatuwezi kuimarisha uchumi wetu kama tunafanya kazi tu ya mkokoteni. Hiyo ile mtu anafanya kwa sababu hakuna kazi nyingine anaweza ako naye, sio kupenda kwake, ama sivyo? Tutawapatia vijana wetu kazi sawa sawa. Tujenge maviwanda ambayo vinaweza kutumia zile mazao natoka kwa kilimo chetu, kama ile ya mashamba yetu. Tuko na maembe hapo, mko pale na watermelon na kadhalika. Tujenge mtambo ya kusaga hiyo na kutengeneza juices. Hapa Lamu tulianza mambo inaitwa LAPSSET. Hiyo LAPSSET ni mradi kubwa sana ambayo inaweza kutoa Lamu kwa fukara. Madhumuni yetu ile ni kuleta Dubai hapa hapa Lamu, ili watu wetu waanze kila mara kuhangaika kwenda kule Dubai kununua, kuja Lamu. Hapo tunataka kujenga bandari kubwa. Yale ambayo imejengwa ilikuwa ni experiment tu, iko na berth 3 peke yake. Lakini vile tumepanga tunataka iwe 32. Alafu tunajenga reli inatoka Lamu inaingia hapo Isiolo, ingine na branch inakwenda mpaka Addis Ababa, ingine inaenda mpaka Juba, mpaka kule Cameroon. Sasa sawa. Alafu tunajenga kiwanda ya kisasa ya ndege, Modern International Airport hapo Lamu. Sasa wa Nigeria, watu wa Ghana, toka DRC, badala ya kwenda Dubai watakuwa nakuja hapa Lamu.
Yale bidhaa ambayo hawa watu wanaenda kununua Dubai, haijatengenezwa Dubai, zingine zimetoka Ulaya, zingine zimetoka Uchina, zingine zimetoka Japani na kadhalika. Tutazileta hapa Lamu, sawa? Alafu vile vile kwa upande ya uvuvi, tutaleta uvuvi ya kisasa. Tunajenga mtambo hapo ya samaki vile wamefanya kule Namibia. Hiyo yenyewe itaajiri akina mama wengi zaidi. Na viwanda tunaleta hapo, special economic zone itakuwa hapo Lamu. Alafu tourist resort center city itakuwa hapo Lamu. Ili sasa mambo ya ufukara tunaona hapo ni imalizike na watu wetu wainuke. Vijana, mko tayari? Hiyo ndio inaitwa mapinduzi ya kiuchumi, the economic revolution of Kenya. Tunaelewana vizuri vijana? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Ili hii ifanyike mpaka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kukuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Ili baba akisema forward march, forward march. About turn, about turn. Fire! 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 Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Asanteni. Sasa juzi nilitangaza ati kwa sababu ya ufukara ambayo iko katika taifa letu, kuna jamii zingine ambaye hawana chochote. Wakati wa ukame saa zingine hata mifugo zinakufa. Wakati ingine mvua imekosekana, mimea inachomeka. Kuna kuwa na hakuna chochote. Kuna saa ingine watu wanalala bila njaa. Nimesema tutataka kuleta ile mpango ya kusaidia watu ambaye hawana, vile nafanyika huko Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Namibia. Inaitwa Social Protection Fund. Kwa hivyo kuanzia mwaka ujao, kila jamii ambaye hakuna mtu yeyote ambaye ana mapato watakuwa wakipata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wanasema tio baba, hiyo ni porojo, hiyo ni porojo, hiyo ni urongo. Hapana, hiyo si porojo. Mimi kama Raila Odinga, ngojeni vijana, nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua pale pesa iko, sawa? Najua pale mianya ambayo wanapenya naye, wanapenya na kuiba pesa zetu. Mtaziba zote, takuwa na pesa ya kutosha ya kulipa Wakenya, sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa nasema witu tibim, vijana tibim, vijana tibim, Mama Ria, Mama Ria, wazee tialala, wazee tialala, wazee tialala. Sasa ile rege tulipeleka likizo. Sasa tunaambia Wakenya ati let us get together and feel all right. Sawa sawa.